Majina naitwa Given S The Motivator. Mimi ni mwanasaikolojia lakini pia ni mwanafunzi wa saikolojia. Sisi ni watu ambao tunafanya huduma kama madaktari wa akili na kuhakikisha binadamu kwenye akili yake anakuwa yuko active na ana uwezo wa kufanya mambo yake mbalimbali ili maisha yaweze kwenda siku hata siku. Katika haya mambo ya saikolojia, ndugu mtazamaji wa Ago TV, napenda nikufahamishe kwamba tutakuwa tunaruka kila siku ya Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili, ambapo tutakuwa tunaongelea mambo mbalimbali yanayohusiana na saikolojia, mambo mbalimbali yanayohusiana na mahusiano, malezi pamoja na mambo mengine mengi ikiwepo life coach, changamoto za maisha. Watu wanapata changamoto mbalimbali katika maisha zinazowapelekea wakafanya vibaya katika mambo mbalimbali, especially katika kuhakikisha wao wanaendelea. Tutaongelea mambo mengi kuhusu mahusiano na vitu vingine vingi ambavyo vinagusa maisha ya watu moja kwa moja. Kwa kuanzia, tutaanza na maada ambayo inasema kwa nini siku hizi mahusiano yamekuwa sio ya kudumu? Kwa nini siku hizi mahusiano yamekuwa ni ya leo, kesho watu wanaachana? Ndugu mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, ningependa nikufahamishe kwamba hakuna mtu ambaye hapa duniani hana kasoro. Tangu Adam na Hawa walivyokuwa wametenda dhambi pale ambapo waliachiwa, kila binadamu amekuwa ni mtu ambaye ana kasoro. Kwa hiyo kamwe usije ukafikiri mtu unapokuwa unaachana naye kuna mtu sahihi utakuja umpate katika maisha yako. Kila binadamu ana kasoro ambazo inabidi uzivumilie kama binadamu. Na ukishagundua kasoro ya mtu ni wajibu wako kuiwajibikia na kuhakikisha inasogea mbele. Kwa ni marufuku kuwaona na ni marufuku kabisa kuona mtu anasema ngoja niachane na huyu mtu, niachane na huyu mtu ili nipate uafadhali. Ndugu, wote ambao waliachana na watu, wote ambao waliachana na mahusiano ya kwanza, walivyofika kwenye mahusiano ya tatu walijuta na kukumbuka kwenye mahusiano yale ya kwanza, kwa sababu waliona vitu ambavyo walifanyiwa kwenye mahusiano yako ya kwanza yalikuwa hayatofautiani na hii ambayo inakuja kwenye mahusiano ya tatu. Kwa hiyo nikusisitize ndugu mtazamaji, ishi kuhisi, kuishi kuhisi. Unavyokuwa unaishi na mtu, hakikisha unamvumilia kasoro zake. Kila binadamu ana kasoro. Unapokuwa unaona kama unaonewa kwenye mahusiano, unapokuwa unaona kama vitu ambavyo unafanyiwa kwenye mahusiano haviko sawa, wewe mwenyewe unakuwa unajikosea na unakosa thamani ya kwako. Kwani yeyote ambaye anaona anaonewa hajajua yeye ni nani. Kwa hiyo ndugu, nikusisitize, unapokuwa kwenye mahusiano hakikisha mtu ambaye unaye unamvumilia katika hali ambayo yeye atakuwa nayo, kwani ukisema uachane nayo wala haiwezi kuwa suluhu. Lakini pia kuna mambo ya ndoa. Ndugu, ndoa nyingi za siku hizi zimekuwa ni ndoa zenye mashaka, zimekuwa ni ndoa ambazo zinasumbua, zimekuwa ni ndoa ambazo watu wanaishi wakiwa na stress kwa sababu watu wanashindwa kuvumiliana, watu wanasahau walikotoka, walianzaje mahusiano na wanafanyaje kwa ajili ya kuhakikisha wanaenda vizuri. Ndugu, ukishafunga ndoa, ukishakuwa na mahusiano mpaka kufikia kwenye ndoa, hiyo ndoa haiwezi kufa. Kitakachokufa ni mahusiano kati ya wewe na mume wako au mke wako, lakini ndoa kama ndoa kamwe haiwezi kufa. Kwa hiyo please, ndugu mtazamaji, ukiona upo kwenye mahusiano ya ndoa, hakikisha unayalinda, unavumilia na unajua jinsi ya kufanya na kuhakikisha mambo yako yanaenda vizuri mara tu baada ya kufunga ndoa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana na watu wengi wamekuwa wakikwepa baadhi ya vitu. Mara nyingi utakuta mtu amefunga ndoa leo, baada ya wiki moja utaanza kusikia yule mwanaume, yule mwanamke sasa hivi anapungua, sasa hivi labda mwanaume yule hamtunzi yule mke wake. Ndugu, hakuna kuzoeana kwenye mahusiano, hakuna kuzoeana kwenye ndoa. Ukimzoea mtu kitakachofuata ni nini? Ndugu, ukiwa na simu yako ukishazoea sana, kinachofuata ni nini? Ni marufuku kumzoea mtu ambaye unaye kwenye mahusiano. Hakikisha mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano anakuwa ni mpya kwako kila siku. Mpende kila siku inayokuja kwa Mungu. Utakuta watu wanashindwa kuvumiliana, Watu wanasahau walikotoka, kwamba sisi tulivyokuwa tunaanza tulianzaje, sasa hivi inabidi tufanyaje. Kwa hiyo katika kusahau unachukua nafasi ya kutoka nje ya familia, ya kutoka nje ya ndoa na kuanza mahusiano na watu wengine, ambapo sasa ndoa ndo zinaanza kuwa na stress. Unakuta wanaume mwanamke wanashindwa kuelewana kwenye familia, na kwa sababu wako pamoja na kipindi hicho walikuwa mbali. Kwa hiyo nisisitize, unapokuwa kwenye ndoa ni marufuku kusema umemzoea mume wako, ni marufuku kusema umemzoea mke wako. Ishi naye leo sasa, mpende sasa na leo, sio kesho. Kwa hiyo nisisitize na nizidi kusisitiza, nikuombe ndugu mtazamaji, mume wako, mke wako, mpende leo na sasa. Usisahau mlikotoka, ishi naye leo na sasa. Kamwe usije ukasema nimemsahau, nimemzoea mke wangu, nimemzoea mume wangu. Ni kosa kubwa na utatengeneza upenyo kwa ajili ya mahusiano, na unakuta mtu ametoka nje ya ndoa, ametoka. Kwa hiyo nizidi kusisitiza pia kitu kingine kwamba katika mahusiano Biblia imeandika kwamba mme na mke ni mwili mmoja. Kuna watu wamesahau majukumu yao ya kimwili, wanategemea majukumu yao ya kiroho zaidi. Mtu anaamini huyu mtu nisipofanya naye mapenzi, nisipofanya naye kitu hiki, vitu viwili vitatu vinavyohusisha mwili, anahisi ndo anakuwa mwaminifu zaidi. Ndugu mwanamke, ndugu mwanaume, wajibika katika mwili kwa mume wako, wajibika katika mwili kwa mume wako, kwani nyinyi ni mwili mmoja wala sio roho moja. Lakini pia tutajaribu kuongelea mambo kuhusu mahusiano, mambo kuhusu parenting. Hii ni parenting, tunasema ni malezi. Watu siku hizi ni wengi sana ambao wanafuga watoto, hawalei watoto. Watoto wetu inabidi tuwalee vizuri toka kipindi tunapata mimba mpaka tunapokuwa tunaendelea kuwakuza, inabidi tuwalee, sio tuwafuge. Watu siku hizi wamekuwa wakiwafuga watoto kabla ya kuwalea. Lakini pia tutaongelea mambo kuhusu changamoto za mbalimbali katika maisha. Inabidi tutiane moyo na kujua katika maisha kila mtu anacheza nafasi gani katika maisha. Watu wengi wamejisahau nafasi zao katika maisha, wanacheza nafasi za wengine. Wanasahau kwamba kila binadamu ambaye yuko duniani ni wa muhimu na nafasi yake katika maisha ambayo inabidi ayawajibikie hapa duniani. Kwa hiyo niombe hiki kipindi ambacho kitakuwa kinaruka kitakuwa ni cha muhimu sana katika maisha yako na kitakufungua vitu mbalimbali ambavyo ulikuwa huvijui na utapata kuvijua, na utaishi maisha ambayo yatakuwa ni ya furaha na amani, kwani chochote ambacho unakifanya katika maisha kinalenga kuharibu au kujenga furaha ya maisha yako. Mimi na wewe tutashirikiana kuhakikisha unapata furaha katika maisha yako na unaishi kutekeleza assignment ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kuhakikisha unaondoka duniani ukiwa salama, unaondoka duniani unafika mbinguni na kuhakikisha unaishi duniani katika hali ya usalama na furaha, kwani watu wengi siku hizi wanaugua magonjwa yanayotokana na stress, wanaugua magonjwa yanayotokana na vitu mbalimbali vinavyohusiana na mind, lakini sio ugonjwa wa mwili kama mwili. Asante.